Kaunti ya Bungoma wamesalia kwa hofu baada ya genge la wahalifu kukita mizizi eneo hilo na kulenga wanafunzi pamoja na kina mama. Mapema Alhamisi, wanafunzi Isaac Hamisi na Josephine Mwamba walivamiwa, wakaporwa na kujeruhiwa kwa silaha butu. Wakazi wakiongozwa na Alice Nanyama, mama wa kijana aliyevamiwa, wamelalamikia pakubwa jinsi wahusika wanavyoachiliwa huru na maafisa wa polisi licha ya kuripoti matukio yenyewe, wakisema maisha yao yapo hatarini na wametaka vyombo husika kuingilia kati na kurejesha usalama katika eneo hilo.
Sasa
Tumeenda huko
Ilikuwa asubuhi saa 12:20, nilikuwa naenda kwa duka. Nikafika hapo hivyo kwa kona yangu nikakutana kijana, akaniambia nimpee pesa. Halafu alipokuwa akiniambia nimpee pesa akaanza kunikata. Na mimi nikaona ako serious nikamrushia pesa. Alipokuwa nainama kuchukua hizo pesa, halafu nikaona kitu ikaanguka chini nikafikiria ni simu. Na wakati niliinama kuchukua hiyo simu kuangalia si simu, ilikuwa calculator.
Tukaandikisha statement na nikaenda hospitali wakanitibu. Tukarudi polisi, walikuwa wameshika huyo kijana ambaye alinipiga. Wakakuja kumchukua pale kwa chief, waniambia ati niwaonyeshe mashahidi. Sasa nilikuwa peke yangu, mimi nitatoa wapi mashahidi wako wapi?
na huyu mtoto alikuwa peke yake. Vyenye alikuwa peke yake, huyu kijana mwenye nimeshika nimeweka ndani alikuwa mbele yake, na wavijana watatu walikuwa nyuma yake, na wakamshika mikono wakamfunga, huyu akamtoa saa yake na wanyuma wakamtoa baki yake. Je, ninauliza hawa wahalifu kama wanashirikiana na maaskari hapa ndani, wanataka sisi tufanye namna gani?
Hii serikali yetu hakuna kitu inakusaidia, ni kwa sababu ukiibiwa, ukienda huko, ukifika wanaweza kuambia wamevaa aje, wamebeba nini, wanataka ushahidi. Sasa unataka ushahidi aje? Kwa sababu kama mtu amekuibia, umeenda huko wewe mwenyewe tayari, wewe mwenyewe ndio shahidi, maana umemjua. Lakini akifika huko na anatoka tena anakuja. Sasa tunauliza serikali yetu itasaidiaje hapo mahali? Ni kwa sababu hao wanatetea wahalifu, hawezi kusaidia watu wenye wameathirika.
Nilikuwa nasikia tu kijiji kingine watu wamekatana, watu wamerepiwa, wengine wanarepu wasichana kwa barabara, wanawapeleka kwa miwa. Kwa kijiji yangu sikukuwa nimeona. Sasa nataka niombe tu serikali, nataka tu niombe tu serikali wa Kimilili. Yaani sisi tu, watu wanatembea kama mimi mkasa nimetoka na nyumba 10. Tumeshika huyo mtu tumemleta polisi. Kumleta polisi akitoko amerudi nyumbani. Sasa tumeshika mtu mhalifu amekata mtu na tena anarudisha nyumbani. Serikali, mnataka sisi tuwawe au tufanye nini?
Namna wadau.